Habari ndugu wadau, leo napenda kushare na wewe juu ya kiapo cha ndoa. Ni mimi Christopher Masame kupitia Facebook page Court Store na YouTube channel Court Store. Naposhare video hii au kiapo juu ya kiapo cha ndoa, tazungumza zaidi juu ya mitazamo mbalimbali ya kisheria, kiimani na kijamii zaidi. Sasa kihistoria, kiapo cha ndoa kilianza Roman Empire kabla ya Yesu kuja. Kwa maana hiyo kabla ya Yesu kuja sidhani kama kulikuwa kuna Ukristo au vipi, lakini ndo kilianza huko. Na kilianza huko kwa sababu mbalimbali ikiwemo ya kijamii na kitamaduni tu. Ukipenda kufuatilia katika kitabu cha Prayer Book cha mwaka 1500 na kitu, kimeweza kuelezea kiapo cha kwanza, yani ambacho kilichokuwepo Roman Empire na mpaka saizi, maana kimefanyiwa amendment za kutosha, kimefanyiwa mabadiliko ya kutosha mpaka hichi leo ambacho kipo. Sasa kilitoka huko Roman Empire kikaweza kutransfer kwenda sehemu mbalimbali Europe na mpaka Maafrika mawapi huko, kwa sababu za kiutawala, za kiukoloni na za kiinfluence. Maana zamani hapo Roman Empire aliweza kutawala sehemu mbalimbali huko almost karibu Europe yote. Na ukiangalia baadaye Europe napo iliweza kutawala nchi mbalimbali na vitu kama hivyo. Kwa hiyo kiapo cha ndoa kiliweza kutransfer kwa design hicho kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Kwa hiyo kwa kifupi tu kihistoria, kiapo cha ndoa kilianza Roman Empire kabla ya Yesu kuja. Kwa hiyo ina maana kabla ya Ukristo kuanza. Sasa kisheria kiapo cha ndoa kikoje? Kisheria kiapo cha ndoa hakina madhara yoyote kisheria, aidha kuwepo kwake au kutokuwepo kwake au namna ya kuapa, haina madhara kisheria, kwa sababu ukiangalia sheria za ndoa za Marekani au majimbo ya Marekani, ukiangalia sheria za ndoa za East Africa au nchi mbalimbali za East Africa na nchi mbalimbali za Europe, hazitamki au hazihitaji muoaji au muolewaji aape kwa namna hivi, yani labda aape hivi na hivi hivi, atamke maneno. Kwa sheria iko neutral juu ya haya mambo. Kwa maana hiyo sasa, aidha kiwepo au kisiwepo au kiwepo kwa namna fulani, ahadi hiyo haimaanishi kwamba haihusianishwi na sheria, kwa haiwezi kabatilisha ndoa au ikafanya ndoa kuwa halali au ikafanya ndoa kuonekana iko vizuri zaidi kisheria. Hapana. Kuna sababu mbalimbali ambazo za mkataba wa ndoa kisheria kuwa mkataba halali, na katika hizo sababu kiapo cha ndoa haipo katika sheria nyingi. Kwa hiyo kiapo cha ndoa ni tamaduni tu kama tamaduni zingine za kimagharibi na vitu kama hivyo, na ziliweza kupenya penya ndio mpaka zikawa hivyo. Lakini pia tukiangalia kiimani, kiimani ikoje? Kiimani kiapo cha ndoa ina maana kubwa kidogo kwa sababu ni ahadi. Sasa unapoapa au unapoahidi, ina maana katika ulimwengu wa roho inafunga kitu fulani. Sasa maanake na hii haiko uniformity, kwa maana kwamba ukiangalia kuna imani mbalimbali, ukiangalia Waislamu, Wakristo, Wahindu, wa Buddha, watu gani, so wote wanaapa the same au wote wana kiapo. Ndio hapo kwamba kuna utofauti katika hivi vitu. Lakini tukizungumzia kwenye Ukristo, ina maana reference ni Bible. Sasa ukiangalia Biblia haisemi kwamba kiapo cha ndoa kiwepo cha namna hii, kwa sababu kama nilivyosema awali, kiapo cha ndoa kilianza kabla hata Yesu hajaja. Kwa hiyo hichi ambacho kipo sasa hivi kilifanyiwa mabadiliko, lakini mabadiliko ambayo yalifanyiwa haya yalitolewa tafsiri kutoka kwenye Biblia baada ya Yesu sasa kuja na huku ambacho hichi ambacho kinaweza kutoka, kilifanyiwa tafsiri kutoka kwenye Biblia. Kilifanyiwaje tafsiri? Kwa mfano labda unaposema labda mume ataacha familia na nini aende kuambatana na mwenzake, mke atamheshimu mume, mume atampenda mume. Kwa kwenye vile viapo maneno kama hayo yanakuwepo, lakini hakuna exactly kwamba mistari ambayo imesema fanya hivi. Kwa hiyo umechukua ile mistari ikaweza kuainishwa na nini, ndio ikatokea hichi kiapo cha sasa hivi. Kwa hiyo sasa tatizo ni nini? Kwamba watu wanakuwa hawakifati hicho kiapo labda, au wana kwa sababu wanaamini kwamba akisema labda akiahidi kwamba nitakuwa naye kwenye shida, basi shida zitatokea.
Lakini si sahihi sana, maanake pia unaweza usiseme kwamba unaweza usiseme shida ukasema utakuwa naye kwenye raha, lakini shida ikaja, kwa sababu shida ni jaribu, na kila kwenye jaribu kuna mlango. Sasa kama alijaribiwa Ayubu, shida alipata Ayubu, kwa maana kwamba hata binadamu mwingine anaweza akapata shida, kwa sababu ni jaribu, na jaribu ndio inakupeleka kwenye kiwango kingine. Kwa hiyo ni vizuri tu ukaweza kuapa sehemu zote mbili, kwa maana ya kwamba yule mtu anakuwa na agano. Kwa hiyo inapotokea kwa mfano umeumwa labda miezi 6, mwenza akaondoka au asiwe responsible, asiteki jukumu kama la mwenza katika kuhudumia ugonjwa, ina maana kiroho anakuwa amefungwa na ile agano. Kwa hata akiondoka basi anaondoka na ile agano ambayo itakuwa itamtesa mbele ya safari, lakini kisheria hana obligation yoyote, ila kiroho atakuwa na obligation. Lakini kama pale kwenye ndoa usiposema utakuwa naye kwenye shida, shida ikitokea akiondoka, haondoki na ile agano, kiroho anaondoka free tu, labda kisheria ndo atakuwa na obligations zingine. Kwa hiyo ni vizuri ukaweza kufunga sehemu zote mbili, kwa sababu mwanadamu anapitia sehemu zote mbili ili aweze kufika katika hatima yake. Sasa kitu ambacho nitaka kuweza kushare tu na wewe, kwa mfano nchi nyingi za magharibi kidogo zimeweza kuweka uhuru kwamba ukifika pale kanisani unaweza ukachagua uwape kiapo ambacho wanaita traditional, yani hicho ambacho kilichoanzia Roman kikabadilishwa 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 mpaka leo hii, na kikaweza kubadilishwa kulingana na mistari mbalimbali ya kwenye Biblia ambayo ipo sasa hivi, ama ukaapa wewe unavyotaka wewe. Kwa hiyo unapewa option. Kwa ukifika pale kama mmekubali unaapa vyovyote, kwa utakuta mtu anaanza kuongea tu mambo mengine mengi ambayo hayahusiani na hayapo kwenye kile kiapo ambacho inaitwa traditional form. Sasa swala la watu wengi sasa hivi kuonekana kwamba anaapa, labda anaongozwa kuapa, anaapa tofauti, hile haibatilishi ndoa wala haifanyi ndoa kuwa tofauti, ila anakwenda kinyume na taratibu za kanisa au za taratibu za madhabahu inamfungisha ndoa. Sasa ile ni issue ya kinidhamu, sio issue ya ndoa kuwa halali au kutokuwa haramu au kutokuwa halali. Kwa hiyo nitaka niweke sawa tu hapo kwamba watu waweze kujua kwamba kiapo ni nini, kiapo kilianzia wapi, kwa nini kilianzia huko na mpaka kilipofika hapo. Je, kina uhusiano gani kisheria na kina uhusiano gani kiimani? Lakini watu tumezoea tu kwamba kuamini kwamba lazima ile mtu kiapo hakina nguvu kuliko ridhaa. Mtu asiporidhia ina mantiki sana kisheria na kiimani kuliko hata ridhaa. Ni sawasawa tu na pete. Pete kisheria haipo, nadhani hata kibiblia napo hakuna, lakini ni tamaduni ambazo tu za kimagharibi zilizopenya na kuweza kutawala na kuweza kuonekana ziko hivyo. Kwa hiyo ni watu waweze kuwa aware kwamba kutamka kwamba kuweka agano kwamba tutakuwa naye kwenye shida haimaanishi shida itatokea, lakini kutokusema pia haimaanishi kwamba ndio shida zitatokea. Lakini usiposema shida ikatokea akaondoka, ina maana anaondoka free bila agano. Lakini ukisema shida ikatokea akaondoka au asipokuwa responsible, ina maana anaondoka na agano lako. Maana agano ni maneno. Kwa hiyo watu wanafunga ahadi kwenye ulimwengu wa roho, yale maneno yanafunga. Kwa hiyo yanapofunga, kwa hiyo kunakuwa kuna obligation kwenye ulimwengu wa roho, lakini kunakuwa hakuna obligation kisheria. Kwa hiyo ndio hivyo, kwa ahadi iko hivyo. Labda kinidhamu tu katika pale madhabahuni ukienda tofauti ni swala la kinidhamu. Ningependa kushare na wewe juu ya hilo. Ni mimi kama nilivyojitambulisha mwanzo, nifuatilie kwa video nyingi na dondoo nyingi ambazo ni za kisheria na uchambuzi mbalimbali zinazohusiana na sheria zaidi. Asante kwa kunisikiliza.